Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Mimi nasifu sana nidhamu ya Simba kwenye kujilinda.
Simba fans, because it's not easy, huh?
Wamekutana na timu yenye ubora wa hali ya juu sana na Al Ahly ambayo leo imekuja na sura tofauti.
Important game, difficult game.
Al Ahly ambayo imekuja na plan ya muda wote kutaka kuishambulia Simba.
Our opponent is the biggest in Africa, the biggest team. It's not easy.
Kwa hiyo kama kuna kipindi ambacho Simba wameweza kuwazuia vizuri na kuwadominate, kuwazuia Al Ahly wasiweze kufika na kuwa na madhara kwenye eneo lao ni leo hii.
But, you know, and 2-2 at home and 1-1 outside. It's not bad, okay, because we have more experience now, okay.
Simba wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana nyuma ya mpira.
I give opportunity for Fabrice, Kanouté play together.
Unamuona distance ambayo yupo nayo Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, na ile defensive line sio kubwa sana.
Our team play very well in middle field. And 45 minutes, I give opportunity for Baleke.
Kuna nidhamu kubwa sana ambayo Simba wamekuwa nayo kwenye eneo lao la kujilinda, which imeleta ugumu pia kwa Al Ahly.
Baleke play well. Is football professional. Okay, I have 24 players, and I need use everyone.
Ahly wamejaribu sana kufika na kutengeneza nafasi kadhaa, lakini pia wanasema pia kuna bahati kwa sababu kuna chances zimekosekana za wazi.
It's very positive. But listen, don't forget, at outside, you score one goal with Ahly, it's not easy.
Kwa upande wa Al Ahly unasema yes, bado haijafika kwa muda huo, lakini Simba wamejaribu kuwanyima ule uhuru wa moja kwa moja kama ambao Al Ahly waliupata ambapo walipokuwa wanakuja
Okay, listen, and if have maybe more time, we have chance for winning this game. But congratulations for my opponent, because Ahly play well, okay, have nice players, and more.
hapa walipokuja Dar es Salaam. Ule uhuru wa moja kwa moja wa kutaka kuwafanya Al Ahly wawe free wanapokuwa mbele, magepo wayaone kwa asilimia kubwa.
Don't use aggressivity, play with the ball.
Kila muda wakikamata mpira Al Ahly wanakutana na idadi ya wachezaji 6 mpaka 7 wa Simba ambao lengo lao ni kuhakikisha wanazuia, lakini kitu pekee ambacho
The same Simba, give priority for ball possession. It's very, very positive for football in Africa. It's our objective.
kimekuwa sasa ni changamoto kwa Simba, ili wao wavuke wanahitaji kufunga.
I'm not very, very, very happy about the result, because my objective was qualified.
Huoni nafasi ya Simba moja kwa moja kufunga kwa sababu mashambulizi yao mengi yamekuwa yakiishia kwenye miguu ya mabeki wa Al Ahly kwa sababu ya kuwa na numbers nyingi nyuma ya
But listen, we need to understand, biggest club, our team play well. 2-2, my friend. Oh, it's good. I cannot talk more about this.
Okay, Coach,
mpira.
Coach, you are now
first congratulations because, as you said, we play with a great team.
Geoffrey, kwa upande wako tumetazama katika upande wa safu ya kiungo ya klabu ya Simba, tunaweza kusema kwamba Fabrice Ngoma ameonekana
But what do you think goes wrong after getting the first goal by Sadio Kanouté and Al Ahly come and equalize?
Yes, you know, my friend.
kutawala vizuri sana katika eneo lile, lakini ubora zaidi kwa Simba mpaka sasa kutoruhusu goli unaupeleka katika upande gani, eneo la kiungo ama eneo la ulinzi ukimchanganya na golikipa Alisani?
For example, Kanouté, Fabrice, for me, I am satisfied because told you one, okay, without ball, they play well because sometimes they stop counter-attack, and with the ball, we don't lose.
No, nafikiri Simba wamecheza kitimu, wamecheza kwenye mfumo wa, I mean kwenye mtindo wa chain zone marking.
We don't lose the ball in middle field. My objective is stay with the ball. If you stay with the ball, no risk.
Chain zone marking unakaba timu, inakaba timu yote kwa kadiri ambavyo mwelekeo wa mpira
It's my objective. See, about that, many people, the last season in Champions League, everyone talk well about their performance.
unakwenda. Sasa ukianza kupoint mchezaji mmoja mmoja, nafikiri Simba kwenye eneo la kuzuia wamefanikiwa sana, na nilisema hapo kwamba mechi na Ahly inaweza kawa mechi ngumu kwa sababu ya yale ambayo nilieleza mwanzoni.
This year, the same. This season, the same. You understand? So it's very, very positive for football of Tanzania. It's my objective, okay? I'm very happy about the everything, because listen, and Ahly, our goalkeeper, in difficult moment when we need him, they play well, you know.
Sasa hivi mpaka sasa hivi nafikiri Simba wangekuwa, kwa mfano, wangekuwa na mchezaji ambaye ana speed reaction kubwa na mchezaji ambaye anaweza kutunza mipira kwenye eneo la juu, pengine Ahly wangekuwa wamefikika, kwa sababu takwimu zinaonyesha Ahly kapiga mashuti 12, lakini shuti lilolenga goli ni shuti moja tu, mengine yote yamekwenda nje.
I remember in derby before, and now the same, my friend. I build one good team for what? For play outside. You remember before game I spoke.
Simba amepiga shuti moja tu ambayo limelenga goli.
Everything is possible in football. Simba scored one goal, the biggest club in Africa.
Kwa hiyo ukienda kwenye uhatari Simba na Ahly kwenye
Oh, I am very happy.
Coach, you are now out from the tournament and the focus is on league and the FA and the
mipira iliyofika kwenye goli kwa maana ya shot on target wote wamefanana. Ila waliofika